Maisha mabaya, kwani walikata kesi yako vibaya. Kumbe wewe ulitenda mema na watu walikuonea.
Funguka, funguliwa. Ya pili, funguka, funguka, funguka. Ya tatu, funguka, funguka. Tupa moto juu, tupa moto juu. Ya nne, ya tano, rabaka. Ya sita, ndio hiyo unafunguliwa. Ya saba unafunguliwa. Ndio hiyo kazi ya mikono. Tumbo lako inafunguliwa, ndoa yako inafunguliwa, maisha yako inafunguliwa. Ndio hiyo inafunguliwa. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Pokea kilicho chako, pokea kilicho chako, pokea kilicho chako, pokea kilicho chako.
Kesi ya mtu inaweza kesiwa vibaya. Kuna familia ziko na madhabahu ya kesi ya magonjwa, madhabahu ya kesi ya kutokuoa, madhabahu ya kesi ya kutokufaulu maishani, na hizo kesi hazikuwa zao, ni kesi
Oh, pole mama, pole.
Na alikataa kunisaidia, na mimi nafanya kazi ya maid.
ilikatwa vibaya.
Oh my God. Nikiomba nimesikia futa kesi saa watu. Nikauliza kesi gani? Nikaambiwa kuna kesi wanajua na kuna zingine hawajui. Kuna zile wamewekelewa na kuna zile hata hawaelewi kwamba kuna kesi. Kwa hivyo watu wote Jumapili itakuwa ni kisulisuli ya kufuta kesi. Make sure umeandika kwa karatasi. Andika, seme nafuta kesi ya umaskini. Navuta kesi ya ukosefu ya pesa. Hiyo najua uko naye. Hata hiyo si ya kuulizwa. Hiyo najua uko naye. Navuta kesi ya kutokununua gari. Hiyo najua uko naye. Navuta kesi ya maugonjwa. Hiyo uko naye. Kama huna pesa, andika kesi ya ukosefu wa pesa. Sunday tunafuta na pesa zinatokea. Tunaelewana vizuri? Andika kesi yako mapema. Sunday itakuwa ni kama unaenda kotini kwa judge, umebeba faili, makaratasi yako. Ukifika hapa nainua mikono. Nani ako na kesi? Unainua juu. Namwambia Bwana, angalia kesi.
Nilikuwa na kesi kotini na kuna ndugu yangu bado aliwekelea rape case, bado tena akawekwa ndani.
Yes. Aha. Ndugu yako ulikuwa na kesi ya nini kwanza? Ya kwanza?
Aliwekelewa rape case na ndugu yangu, na mimi nilikuwa na kesi mimi.
Ndugu yako ama wewe?
Sasa hiyo ya ndugu yangu iliniuma zaidi, sababu mimi nilikuwa na kesi tena yule ndugu alikuwa ananisaidia tena amewekelewa huko, na yangu ilikuwa mambo ya bado niliwekelewa mambo ya, ilikuwa ajali, nilitoka kazi nikawekelea, nimezuia magari, nimepiga magari, yani hata kazi nikasimamishwa.
Amewekelewa kesi. Na yako ilikuwa ya nini kesi? Umepiga mawe. Aha.
Niliandika hii mambo ya kesi imehangaisha familia yetu yote siku zote, na hatuna kazi, kila mtu ako ndani, kila mtu ako na kesi. Na Mungu kama hii ndio nimeamini hii madhabahu itanitendea, wacha niende na vile apostle anasema na niamini.
Yes.
Wakati nilifika kotini mwezi wa pili, nikamwambia Josephat Okoth Odhiambo, tumeangalia hizi nini zako zote, document zako zote, hakuna ile evidence yenye inafanya tukufunge, kwa hivyo tumekuachilia huru.
Yes. Ukaachiliwa huru.
Niliwaachilia huru.
Amen. Kwa hivyo sasa wewe hauna kesi na hakuna pesa ulitoa.
Mimi sina kesi, hakuna pesa nilitoa, niliwaachilia.
Uliachiliwa huru. Make sure umeandika kwa karatasi. Mambo ya kuandikia hapa, wacha hiyo mchezo yako. Mimi nakupatia instruction, unashinda mchana wiki mzima, unakosa kuandika, unakuja kuomba karatasi hapa. You are not serious. Anza kuandika tonight. Chukua full scope, andika, seme navuta kesi ya umaskini. Navuta kesi ya ukosefu ya pesa. Hiyo najua uko naye. Hata hiyo si ya kuulizwa, hiyo najua uko naye. Navuta kesi ya kutokununua gari, hiyo najua uko naye. Navuta kesi ya maugonjwa, hiyo uko naye.
Waliokata kesi yako vibaya hawatalala, kama vile katika Esta 6:1-4 Biblia inasema Esta alipoomba siku 3, mfalme hakulala mpaka akaita Esta. Faili ikafunguliwa, ikaonekana Mordekai na Wayahudi walitenda mema.
Kumbe wewe ungekuwa umeolewa lakini dunia ilikuonea. Kumbe wewe ungekuwa uko na maisha mazuri na kumbe dunia ilikuonea. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utainuliwa kwa jina la Yesu. Utainuliwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea anointing ya kufanikiwa. Be prepared. Ni nani kwako? Ni mko na ukoo?
Tuko na ukoo. Hata nilimwambia wewe ni mtu wa ukoo, sikuwa najua. Kufuatilia ngapata ni mtu wa ukoo.
Mko na mtoto na yeye?
Hatuna mtoto na yeye.
Mumekaa naye muda gani?
Tumekaa na yeye kama miezi 5 hivi.
Miezi 5. Ukiwa bado na huyo. Na huyo hakujua.
Huyo hakuwa anajua.
Nilikuwa namficha, lakini wakati ukweli ilipatikana, ilionekana, nilimuelezea hata nikampigia simu nikamwambia si nilikuwa nakukataza. Akaniambia ukweli ulinikataza.
Huyu akisikia.
Huyo akisikia hata tulikuwa naye kwa nyumba.
Na huyu mwanamke ulimkataza na akakataa bado.
Mimi nilimkataza, sasa mimi anipigie simu, nilimblock. But sasa anafuata huyu, ndio nimemwambia kama uko na ukweli, hauna uhusiano na huyo mwanamke, twende tuambie apostle, ndio dadi wetu mwenye anaweza tusaidia hii kesi.
Okay. Nimemweka blacklist. Hata kupigia. Nimeamua hata kuongopa kama polisi. Na uhusiano wako na yeye nimekata.
Asante.
Na hiyo story imeisha.
Asante.
New anointing, new anointing, new anointing. 1, 2, 3. Mtazamaji, nataka kuambia hivi. Nataka niseme kuna new anointing ya mwaka mpya. Andika kesi yako mapema. Sunday itakuwa ni kama unaenda kotini kwa judge, umebeba faili, makaratasi yako. Ukifika hapa nainua mikono. Nani ako na kesi? Unainua juu. Namwambia Bwana, angalia kesi. Mimi nakuambia kuna watu utatoka hapa Sunday na kuna watu hawatawahi kuongelesha milele. Sema amen. Angalia mwambie usipige makofi sana. Mwangalie mwambie unakumbuka ulinikosea. Nitakufuta ati. Hallelujah. Ya, angalia kilibu yako. Kwani ulikuwa umevaa the same shirt? Ya, ama zinafanana?
Ni hiyo tu ilikuwa nimevaa.
Na ulikuja siku nikivaa suti. Na leo umekuja kama nimevaa suti.
Nenda nyumbani mwezi wa 6 Majiji.
Yes.
Kutoka hapo nikaja nikafungua saluni. Nikaweka 100,000 na kitu. Hiyo saluni haijaitoka hata shilingi moja ikakuliwa nyumbani. Mara ya mwisho imekuja ikauzwa. Nikaja nikaiuza. Nimeiuza hiyo pesa yote, mke wangu akachukua akaenda akaweka kwa akaunti yake ikatolewa yote.
Sasa hiyo kitu ilianza mwezi wa 4 na hiyo jini nairudishia mwenyewe.
Amen.
Mimi naitwa Jeremiah. Hiyo jini nairudishia mwenyewe. Piga magoti hapo brother, nikuokoe.
Amen.
Hiyo 1,000 nampatia kama thibitisho kwamba hakuna pesa yake itapotea. Nimeweka pesa kwa mfuko yake, ishara ya kwamba hiyo pesa nimeweka kwa mfuko haitatolewa. In the name of Jesus. Pesa itakuwa inakuja inakaa hapo. Baba, ninagusa mafuta haya ya pembe kuokoa mwanaume huyu. Nimemweka alama na familia yake nimeificha mikononi mwako. Amen. Hiyo ni clip ya huyu mwanaume. Ilikuwa last year.
Last year mwezi wa 8.
Last year mwezi wa 8. Haujawahi poteza pesa.
Amen.
Nilikupatia pesa ukaweka hapa. Kutoka siku hiyo uko sawa.
Ziko sawa.
Na mama anasemaje?
Mama anaendelea vizuri na pia nimepata kazi. Wakati huo nilikuwa jobless.
Haya, ulipata kazi pia?
Sasa
Yes.
Apostolo, kuna customer tulikuwa tunasumbuana naye kazini sana.
Yes. Yes.
Wakati uliniwekea mkono hapa,
Nikuwekea mkono hapa eh?
nilienda nikampigia simu akaja kwangu.
Yes.
Akaniambia hiyo kesi tulikuwa tunasumbuania naye imeisha. Vile uliniambia tu hapa.
Oh, vile nilikuambia hiyo kesi itaisha.
Umeniambia inaisha, lakini nilimpigia simu akaja kwangu.
Akaja kwako.
Kuja kwangu akaniambia ile kesi tulikuwa naye imeisha.
Ile kesi mlikuwa naye imeisha.
Imeisha. Nikashangaa sana.
Na ikaisha.
Iliisha.
Na uko free.
Niko free.
Sunday ukija uko na makaratasi kama 2 ama 3. Tunaelewana? Tunaelewana? Kama una pesa andika kesi ya ukosefu wa pesa. Sunday tunafuta na pesa zinatokea.
Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.
Nataka tujae watu zaidi ya 15,000 watakuwa wanamiminika hapa JIC Ministry karibu na Marikiti pale nimekuonyesha, karibu na ukulima. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni anaenda kuwabariki. Msiwe na wasiwasi, leteni wagonjwa na watu wote waliolemewa na nguvu za giza, naye Yesu wa Jeremiah atawaweka huru. Mtazamaji JCDH TV, mashabiki wote na wote wanaotazama, nasema my God bless you, na Mungu awe pamoja nanyi nyote, mwakaribishwa. Amen.